Tunaingia patanisho na ningependa kumpigia huyu shabiki ambaye anaitwa Steven ili tusikie yasemaje na tuone vile tunampatanisha hapa Radio Jambo.
Yes.
Kwa hivyo naomba bwana Steven uweze kushika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho.
Thank you.
Na hii simu ya Steven, oh, ndio hiyo imeingia. Hello.
Hello.
Bwana Steve, habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Umetuma SMS ya patanisho hapa eh?
Nilituma hiyo SMS, nilikuwa nataka kupatanishwa na mke wangu naitwa Faith Ndangi.
Kwa hivyo bado unataka kupatanishwa ama mlisharudiana?
Bado nataka kupatanishwa naye.
Unataka kupatanishwa na yeye eh? Kwa hivyo naomba uongee kwa sauti, utupatie tu maelezo kiufupi tu ya kilichotokea.
Okay, sasa
Kwa ufupi tafadhali eh?
okay, ni sawa. So, unaona mimi nimekuwa na mke wangu tumekuwa tunaishi vizuri, lakini ikatokea tu wakati fulani kati ya mavurugu vurugu tu ya nyumba tu tukakosana naye kidogo. Sasa kuenda ni kama nikataka kuongea naye ili tuelewane, tukakuwa ni kama tunaanza kuvurugana kidogo kwa nyumba. So ikafika mahali nikaanza kumuongelesha nikimtolea matusi nini, so like hiyo matusi ikamkasirisha, akaenda kwao. So alichukua hivyo nikafuata huko kwao, nikaenda tukaongea na mama yake, akasema ni sawa, tunaweza kama tukaongea tukaelewana. Sasa yeye akasema anarudi, lakini kurudi kwake ukiangalia ni kama yuko serious, hataki kurudi.
Mpaka leo hajarudi. Ilikuwa siku gani hiyo?
Imekuwa kwa mwezi wa 6 tarehe 14.
Kwa hivyo ni kama last week eh? 2 weeks, 1 week ago.
Ni kama around last, wacha niseme ni kama last week.
Last week eh.
Yeah,
Kwa hivyo alikubali kwamba anarudi, lakini hadi leo hajarudi.
hadi wala hajarudi.
Lakini mlishaelewana na mama mkazungumza.
Tulishaelewana na mama tukazungumza, akasema sijui nini, mpe muda, lakini ukiangalia maongezi yake like ni kama ana roho ya kurudi.
Anasema nini? Ukimwongelesha anasema nini?
Yaani okay, nikitoka kwako on that time aliniambia nimpe wiki moja anarudi. Hiyo wiki ikaisha, tena kwenda huko kumpigia simu tena anaanza kuongea ni kama hataki kuongea, mara anasema mwezi moja, mara sijui nini. Sasa nikashindwa shida ni nini, na mimi by mimi nataka ndoa yangu isimame, mimi sitaki ndoa yangu iharibike.
Na ni nini hiyo haswa ilifanya mkakosana? Kwa sababu nasema sijui kuvurugana vurugana. There must be something. Eh? Ni nini hiyo haswa ilifanya mkakosana?
Okay, kuna mimi huwa nafanya kazi kwa
Unafanya kazi kwa pool. Oh, hii pool table hii.
pool table. Saa is like kuna the time tulikuwa tumeelewana na yeye, nilikuwa naingia kwa nyumba by saa 3, na mi on that time nilikuwa na makastoma, nikakuja kaa niko late hours,
Makastoma walikuwa wengi kwa pool.
walikuwa wengi kwa pool. Sasa nikakuja kaa niko late hours,
Late hours ni saa ngapi?
nilikuja kitu saa 4 naelekea saa 5.
Sema tu ulikuja saa 4 usiku. Unajua uacha kuongea in parables ndugu yangu bana. Kama ni saa 4 ulisema ulikuja saa 4. Kusema late hours mimi nadhani ulikuja nini 4 ama 5.
4 in the morning.
Saa 4.
Okay, nilikuja kitu saa 4 saa 5, acha niseme hivyo.
Kwa hivyo mkako alikasirika kwamba umechelewa.
Sasa nikakuja kama nikapata amekasirika, ile nimechelewa nini. Sasa nikajaribu kumuongelesha, kuniongelesha, akafika mahali akaanza kupretend like nikaa kwa sawa, lakini nikiangalia hayuko sawa. Sasa kujaribu kumuuliza, yeye akaanza like ni kama anaanza kuichukulia kihasira, anaanza nataka tugombane nini nini. Nikafika mahali sasa, unajua mimi nikakasirika juu kuna venye aliniongelesha pia yeye
Alirusha cheche za maneno.
akarusha cheche kwa maneno. Sasa kupita hapo hivyo, mimi pia nikamwongelea vibaya, nikamtolea hadi matusi kiasi.
Oh, kwa hivyo ulimtusi pia eh?
Nikamtusi. So kutoka hapo hivyo, sasa kesho yake mimi kuamka kwenda kazi yangu, yeye hapo tu sijaonyesha dalili yote kwa anaenda.
Sasa mimi kwenda shughuli zangu, akamaliza shughuli zake kwa nyumba, kufika kitu saa 6 hivi naona anasema anataka kwenda kutembea nyumbani kidogo.
Mm.
Sasa mimi venye nilikuwa kwa kazi juu penye natoka na penye anatoka si mbali vile.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia wewe nenda nyumbani ufike, ukishafika hapo hivyo ukifika time ya kurudi urudi. Mimi nikajua tu pengine aka nenda na kurudi. Mimi akanipea ufunguo nikabaki naye.
Okay, baadaye ndio sasa amekwama kule. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muone kama mnaweza rudiana eh?
Sasa
Halo, bwana Steven, unataka tumpigie simu muone kama anaweza rudi eh?
yeah. Nilikuwa nataka
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu eh? Ili tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza rudiana eh?
Okay, ni sawa Gidi.
Haya, nikikupatia nafasi tafadhali enda direct to the point eh? Ili kama ni kuomba msamaha omba immediately, kwa sababu ukijikokota kokota utapoteza muda wa kuzungumza naye, sawa?
Sawa. Sawa.
Na ikiwa umenificha jambo lolote itachipuka baadaye na mimi sitakusaidia hapo.
Okay, ni sawa.
Kama umeniambia kweli ni sawa, lakini kama umenificha mambo mengine, ndugu yangu, mimi sitakuwa pande yako, sawa?
Okay, ni sawa Gidi, lakini mimi nilikuwa naomba msaidie.
Haya, wacha tumpigie simu. Shikilia hapo, usikate simu tafadhali eh?
Sawa.
Haya. Basi tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 46, saa 2 na dakika 46. Tayari umesikia vile bwana Steven amejieleza, anasema alikosana na mke wake na anafanya kwa pool na alichelewa chelewa hiyo siku fika saa 4 saa 5, mke akakasirika, wakabishana kidogo. Baadaye mkake the following day akasema enda kwao kidogo, hakurudi hadi wale hawajaweza kurudi. Kwa hivyo anasema angependa tuweze kumsaidia aweze kupatana na mke wake ambaye anajulikana kama nani yule?
Anajulikana
Anajulikana kama Faith.
Faith.
Kwa hivyo acha tupigie Faith simu ili
Please enter your password, followed.
tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Faith, mahali ulipo, hebu shika simu yetu
Thank you.
ili tuone kama wataweza kupatana na kuweza kurudiana. Hello Faith.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Faith, mimi naitwa Gidi
Yes.
na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Na ni kwa sababu kuna jamaa anasema alikukosea na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Nani huyo?
Anaitwa Steven. Unamfahamu eh?
Namjua.
Unamjua eh? Labda tu kwa sababu huenda labda ametudanganya. Anatuambia ati ni kwa sababu sijui alikuwa amekuja nyumbani akiwa amechelewa, alikuwa ametoka kazi na hiyo siku sijui kazi ilikuwa nyingi na akachelewa na ukakasirika na baadaye ukaondoka. Ni hivyo ama kuna mambo mengine ametuficha?
Msiba kuna mambo mengi sana.
Hello? Ati?
Ako na mambo mengi.
Oh, kuna mambo mengine mengi eh?
Ndio.
Ambayo ilikukasirisha sana eh?
Ndio.
Ah, okay. Ni mambo kama gani ili labda tuweze kuelewa?
Yaani mtu anachunga mtu,
Oh, anakuchunga sana
alafu ni mtu apendi wageni.
Apendi wageni.
Ya.
Kwani ni
Alafu kama mimi sasa hivi venye niko hivi, niko na mtoto. Asaidie yule mtoto.
Ah, huyu mtoto ambaye ulikuja naye kwa ndoa.
Utaki ako kwa mamangu.
Oh, ako kwa mama yako, sie tumnaishi naye pamoja.
Ati?
Huyu mtoto amuishi, amkuwa mnaishi naye na huyu ndugu. Kwa hivyo ulimwacha kwa mama.
Ndio.
Ah, okay, lakini ulikuwa unatarajia kwamba aweze kusaidia.
Ndio.
Hiyo ni jambo lingine.
Jambo ya tatu, hata nikisalimia tu jirani wa kutoka saidi ya kwetu mwanaume na tongozana na yeye.
Wivu.
Yaani sina ile freedom kama mwanamke wa mtu.
Oh, una freedom. Amekuchunga sana.
Ndio.
Na si ati kwamba unaongelea.
Akikosea mahali ukimuuliza anataka muargue mpaka ifike wakati mwanze kupigana kwa nyumba.
Ah.
Sasa ni mtu mwenye haeleweki kabisa kabisa
Na hayo ndio mambo ambayo alikuchokesha.
sana, na mara mingi ananiita kuwa mimi ni mwanyaji na sijamfanyia kitu kama hiyo. Mimi ni mtu niko na akili zangu na najua ni nini nafanya, lakini yeye hataki. Ni mtu ana future, mkikosana kwa nyumba anapasua vitu kwa nyumba. Sasa unashindwa sasa, huyu mara mingi ndakuua wewe unijui juu nini?
Ah, mpaka nakutishia.
Ndio,
Wa?
yeah.
Okay.
Hata ukienda sitakufuata, usidhani sijui ndo mwanamke sijui nini nini. Mama mwambia ni sawa, lakini siku ndaenda usinifuate. Yeye ako mwepesi kuongea na wanawake.
Ati yeye ni?
Ukimuuliza, yeye ni mwepesi wa kuongea na wanawake, lakini ukimuuliza anataka mgombane akuchape.
Oh, kwa hivyo yeye mwenyewe naye wanaongea na wanawake wengine, lakini wewe ukiongea tu na mwanamume yote inakuwa ni shida. Aha. Haya, Bwana STEPHEN. Bwana STEPHEN. Sasa STEPHEN, umeenda wapi tena ndugu yangu na tunakupatanisha?
Yes.
Umeenda wapi?
Yes, nakusikia.
Umesikiza kile mke wako amesema yote?
Nimekusikiza jibu.
Umesikia kile Faith amesema?
Yeah.
Sasa wewe tu tunakupatanisha na uko upset mind. Kwani ulikuwa wapi ndugu yangu bana? Unasikiza nini ama unaona nini?
Hapana, nilikuwa nasikiza kila kitu, si ati nimekuwa mbali.
Haya, ongea na mke wako basi. Tayari kama umesikiza, ongea naye.
Okay, hey. Mambo mama.
So,
Okay mama, najua nilikukosea mama. Na that's why nimetafuta hadi njia ya kufika penye nafika kwa Radio Jambo ili nisaidie hapa hivi. Ha?
nakusikiza.
So like mama, nilikukosea na mimi ndio mimi nilikwambia vile nilikwambia. Mimi kweli mimi kuna vitu vingine naweza fanya pengine siku zinakuja na sijajua. Na ndio maana yake nilikuwa nakwambia mambo mengi hata ni afadhali basi kama umeona makosa ni afadhali uniambie nijue kweli nimekosa, kuliko kwenye kuweka makosa kwa akili. Unaweka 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 unaweka, mwisho unatoka tu. Sasa mimi nitajua ni kitu gani nimekosa.
Wacha kujifanya fala, sawa? Wewe si ati hujui ni nini ilifanya nikatoka. Ni kile tu unajua na si kitu naweza kukwambia. Na ni mara mingi umesikianga Radio Jambo, si ati ulikuwa usikizi. Mwanamke anatokanga na kitu ambayo imembeba. Na si mara ya kwanza ni kutoka kwa nyumba yako, si ni mara mingi. Ha? Sina kuongelesha. Hello?
We, STEPHEN, kwani umekuwa bubu tena? Si uongee jamani. STEPHEN. Ai. Inaonekana simu yake imekatika. Huyu STEPHEN ana mambo. Hebu Faith shikilia hapo kidogo nimpigie, sawa?
Sawa.
Aya, usikate tafadhali, eh? Shikilia kidogo. Sijui STEPHEN nini inaendelea hapa. Eh? Na mimi hao wanaume wanaita mabibi zao mama, naogopa sana.
Please enter your password, followed by the pound.
Mama, wasichana, mwanaume unaita bibi mama. Hiyo kitu mimi naogopa.
Thank you.
Anyway, acha nimpigie. Sasa mama yako utaita nini?
Mama.
Hebu tulia hapo kidogo tumpate STEPHEN. STEPHEN, unatupata?
Hello.
STEPHEN, nini mbaya na simu yako?
Nakupata.
Hebu malizana na Faith kwa sababu kuna maswali amekuuliza hapo tafadhali. Faith, hebu endelea kumuongelesha STEPHEN eh.
Mimi simhitaji kwa maisha yangu because hata hajapeleka kitu kwetu, na mimi nilikuwa kama rafiki yake hata hivyo.
Ah, hamkuwa mmeoana?
Mimi nilimwambia
Oh, kwa hivyo ilikuwa tu ni
tulikuwa tunakaa tu come we stay, come we try.
come we stay, come we try.
Sasa Ni sawa Gidi, nimekusikia, nimekuheshimu kwa sababu nimeshika hii simu. Na Steve ako na mke kwa soko na watoto wawili soko pia. Mi nilikuwa na yeye hapo hapo, ukimwambia hata atoke atoki.
Ngoja, umesema ati akona mwanamke mwingine?
Bibi mke wake wa kwanza amemzalia watoto wawili
Wow, kwa hivyo ulikuwa uwe mke wa pili.
na ako ile soko moja tu.
Eti?
Sasa ukijaribu tuende mahali fulani hataki. Mara mingi huyo mwanamke ananiumiza roho, nikipita ananitema, nikifanya nini ananiongea mambo mengi sana, lakini nikijaribu kumshtaki kwa mumewe anasema mwache tu, shauri yake mwenyewe ndo anajiumiza, na mi pia huku naumia Gidi, kama naona fanya aje
Kwa hivyo huyo Kwa hivyo huyo mwanamke mwingine pia yuko pale kwa hiyo boma.
kwa soko, kwa plot
Oh, kwa ploti.
yeah,
Na wewe pia ulikuwa unaishi hapo kwa hiyo ploti.
ndio
Kwa nyumba moja,
nikipita hapana, yako next plot.
nyumba tofauti.
Sasa kwa soko tunakutana, kila kitu inafanya sasa, anaona sasa kila mara ananitusi, ananifanyia yote, na mimi sinanga maneno, mi nasema ni sawa. Sasa mtu naenda kumwambia, yeye ananiambia mwache tu aongee yote, lakini wewe ndio uko kwa nyumba. Sasa hapo utakuwa umesaidia watu
Ah, anakuambia wachana tu na mwanamke, wewe ndio uko kwa nyumba.
eh.
Kumbe anajua vile amewapanga, labda wewe uko kwa hii nyumba na yeye na yule pia anamuona kwa ile nyumba nyingine. Okay. Bwana Steven,
Yes, Gidi.
hii mambo yako sasa imenishinda. Wewe mwenyewe nakupatia nafasi uongee, unakata simu.
Gidi. Kwanza cha mwanzo mimi sijakata simu, simu imekatika yenyewe. Hata nilikuwa nadhani nyinyi ndio mmenikatia,
Hatuwezi kukatia simu sisi.
lakini simu imekatika yenyewe Gidi. Mimi siwezi kata simu na wakati niko nahitaji nikutanishe na mke wangu Gidi.
Haya, time imeenda. Haya, time inaenda. Hebu ongea na mke wako tumalize hii kesi yenu tafadhali. Imebaki dakika moja tu.
Okay Gidi, tafadhali tu niongee tu kitu moja pia nyinyi mnisikizie tafadhali.
Haya, ongea na bibi yako ndugu yangu, kwa sababu tunataka mrudiane. Hebu ongea na mke wako tafadhali.
Okay, Faith. Faith, aki kweli mamu, kila ambacho unasema pengine mimi niko na mwanamke mwingine. Elewa huyo si mwanamke wangu. Alikuwa wa kwangu ndio sikatai. Lakini tuliachana na tuliachana hadi familia inajua huyo naye mimi naye tuliachana, na nakukatazanga. Mimi siwezi kucheza mimi kwa nyumba yangu Faith bana. Siwezi nikakucheza, ni wewe ndo napenda na ni wewe ndo niko na haja na wewe. Na mimi si ati nahitaji kuna mwanamke mwingine anaweza kimbia niende huko kama nini ama nini. Wewe unaelewa huyo wakati tuliachana yeye alienda akaoleka kwingine. Sasa itakuwaje niko na wewe na tena naenda kwa mtu mwenye ako already kwa nyumba yake Faith? Faith, mimi nakupenda wewe na nilikwambia siwezi kucheza. There is a time Faith wewe Faith. Nisikize mama, nisikize. Mimi kuna wakati pia nao umenikosea mama, umenikosea ukatembea na rafiki yangu Faith, lakini mimi nilikusikiza na nikakusamehe. Mbona usinisamehe kwa haya yote ambayo nimekufanyia Faith? Na ungoje uone kama ndayarudia tena. Mimi nahitaji kuishi na wewe aki Faith, usinitese hivyo aki. Nakupenda. Nakupenda Faith, usikuwe na roho ngumu hivyo ya kutaka kunitesa
Kwa ufupi na urefu, mimi sikuhitaji saizi kwa maisha yako, mimi sikuhitaji kwa maisha yako Steve.
Faith, tafadhali.
Nishaikushia mara kadhaa.
Aki Gidi, tafadhali Gidi, munisaidie huyu mtu arudi kwa nyumba yangu kweli.
Tafadhali tu niache tu mimi nifanye shughuli zangu.
Mimi sinako nampenda na maisha yangu mimi kweli na bila yeye mimi siwezi. Na kama nataka tuhame soko hii, mimi niko tayari kuhama. Niko tayari kuhama na niko tayari kuhama hii soko. Niko tayari kuhama mama. Si ati ni nini ama nini.
Umemaliza?
Unasikia?
Aya Steve, wacha Faith aongee kwa sababu anataka kuongea pia.
Umemaliza?
Faith, hebu ongea, unasemaje?
Steve,
Yes mama.
Steve, mimi kweli kwa maisha yako mimi sitaki maisha yako.
Mama.
We move on, uendelee na maisha yako, chunga watoto wako.
Sasa nimekuomba mama, nimekuomba.
Si nilikupandia mahindi, nilikupandia mahindi ukule na watoto wako.
Hapana Faith.
Nimefanya kazi zote, mimi nimekuacha roho safi, na sitaki unisumbue, wacha mimi nifanye maisha yangu tafadhali tu.
Hiyo ni chakula yetu. Wacha nilikukataza.
Isikuwe kitu pia ya kubishania kwa redio.
Nilikukataza mama.
Unajua ni watu wangapi wanakusikiza. Please,
Nilikukataza. Data nataka niliomba tupate usaidizi.
tafadhali, na usikuje tena nyumbani ati huo kunitafuta. Mimi hata siko, niko natoka na mimi sikuhitaji kwa maisha yangu, tafadhali tu.
Haya, nimeshasikia pande zote mbili na bwana Steve, nakumbuka tukianza patanisho ulikuwa umesema ungependa kusikia msimamo wa Faith sababu ni wiki moja hajaweza kurudi, na Faith tayari ametoa msimamo wake, amesema yeye hakutaki maishani mwake.
Kwa hivyo ningependa tumalizie hii patanisho. Labda Faith, sema maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Ni kweli Gidi, mngenisaidia tu haki.
Steven,
Ngoja kidogo bwana Steve, wacha Faith aongee kwanza.
Steve,
Yeah. Yes.
mi mambo ya mwisho nitaka kukuambia, jua nilikuwa nakupenda tena sana, na sio tulikuwa ujui, lakini matendo yako yalinifanya upendo ukaisha.
Said, lakini usinifanyie hivyo. Usiniache.
Mambo ambayo ulinifanyia yote mimi yalinitosha. Wacha nikae kwetu nilee mtoto wangu na niendelee na shughuli zangu, na usidhubutu kunitafuta. Ni hayo tu.
Okay, haya bwana Steven, wewe ungependa kusema nini tukimalizia?
Gidi. Gidi. Okay, Gidi, mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi napenda mke wangu na namhitaji sana arudi kwa maisha yangu Gidi. Na that's why niliomba usaidizi kwa Radio Jambo, munisaidie ili arudi. Okay, nimemfanyia makosa ndio, lakini nilikuwa naomba arudi.
Okay, wacha nikwambie Steve, eh? Bwana Steven, eh? Sisi huwa hatuwezi lazimisha mtu waweze kurudiana.
Yes.
Huwa tunakupatia nafasi wewe mwenyewe uzungumze naye, na inategemea mmekosania nini, unaona? Na ndio maana nilikuonya nikakuambia tafadhali niambie tu ukweli wa kila kitu, kwa sababu itakapofika wakati wa mazungumzo, mimi nawapatia nafasi kuzungumza, na pia ukatuambia unataka kusikia msimamo wa Faith, na tayari tumekupatia nafasi na Faith ametoa msimamo wake.
Na ndio maana unaona ni Gidi. Unaona ni Gidi. Unaona Gidi.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kukupatia platform ya kuweza kuomba msamaha.
Okay.
I cannot convince Faith kwa sababu mimi hata sijui mambo gani Faith amepitia.
Gidi.
Mi nimesikia tu vile wewe pia umetuambia upande wako, eh?
Gidi.
Na unaona
Gidi, wacha nikwambie kitu moja.
tumepita time na dakika 2 bwana Steven, eh? Na unajua masaa imelipiwa hapa studioni.
Unajua shida ni hivi, shida penye iko hivi nini Gidi? Saidi ni mtu wa kunyamazia mambo. Unajua unaweza kuwa umekosa kitu lakini hajakwambia.
Kile ambacho nafikiria Steven nisikize.
Anakosa kitu hajakwambia. Sasa huwezi jua ni mangapi ambayo ako nayo kwa roho yake Gidi.
Steven nisikize bwana Steven, eh?
Unaona?
Fanya hivi. Patia Faith muda kama inatakika, kama inawezekana, ili uweze kumshawishi baadaye, lakini kwa sasa imeshindikana ndugu yangu, eh? Mpatie muda ama pia usikize maoni ya wanajambo, sawa?
Ni sawa. Sawa.
Asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Okay.